Bana, moja kati ya watu ambao wamekuwa wakisapoti mziki wa Harmonize katika nchi ile ya Marekani, huwezi kumsahau kumtaja WIZKID. WIZKID ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakisapoti mziki wa Harmonize na wamekuwa wakisapoti tour ile ya Harmonize ambayo inafahamika kwa jina la Harmonize World Tour katika nchi ile ya Marekani. Bwana, siku hii ya leo kuna jambo zito likaonyesha wazi kwamba Harmonize na WIZKID kuna jambo katikati yao na limekuwa ni jambo kubwa kweli kweli katika nchi ile ya Marekani na katika tour ile ya Harmonize World Tour. Bwana, hakikisha tunakuwa wote mwanzo hadi mwisho ili kujua ni jambo gani ambalo lipo kati ya WIZKID pamoja na Harmonize, na pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo inaandikwa subscribe, kwa sababu hiyo itakufanya wewe uko karibu na sisi na sisi tuko karibu na wewe na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Mimi langu jina naitwa Elichapo, let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni habari ambayo tunakuhusisha watu wawili, tunakumzungumzia WIZKID pamoja na Harmonize, na pia vile vile hawa ni watu ambao wamekuwa na chemistry nzuri kwa kipindi cha sasa hivi, ikionyesha wazi kwamba WIZKID amekuwa akisupport muziki wa Harmonize kwa kiasi kikubwa, na amekuwa akionyesha njia mbalimbali za kumfanya Harmonize aweze kupita ili mradi tu aweze kufika mbali katika tasnia yake ya Bongo Flava na muziki wake wa Bongo Flava uweze kufika mbali katika nchi ile ya Marekani na uweze kujulikana kwa kiasi kikubwa. Tumekuwa tukiona mara kwa mara wasanii wa nchini Nigeria wakiwa wanasupport na wao kwa wao, na pia vile vile wamekuwa wakisupport wale wadogo wakiwa support wakubwa na wakubwa wakiwa support wadogo, na vile vile imekuwa kwa upande ule mzuri wa Harmonize, tukionyesha wazi kwamba Harmonize amekuwa akisapotiwa na Nigeria wengi katika nchi ile ya Marekani kama kina Burna Boy na kama kina WIZKID. WIZKID ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakisupport muziki wa Harmonize kwa kiasi kikubwa sana katika nchi ile ya Marekani. Sasa siku ya leo Harmonize na WIZKID kuna jambo ambalo limetokea katika siku hii ya leo katika nchi ile ya Marekani katika kitongoji kile cha New York City. Na labda tukukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba Harmonize na WIZKID amepata tiketi ama amempa tiketi na amempa mwaliko WIZKID pamoja na crew yake nzima aweze kufika siku ya leo katika mji ule wa New York City ili mradi tu aweze kushuhudia kile kitu ambacho Harmonize ameweza kukiandaa katika ukumbi ule wa New York City. Na pia vile vile nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba leo hii ndio siku ambayo Harmonize ataenda kufanya show pale katika mji ule wa New York City katika mida ya saa 8 mchana mpaka majogoo, na mageti yatafunguliwa katika muda wa saa 8 mchana mpaka majogoo. Hivyo basi siku ya leo ndio show itakuwa pale katika mji ule wa New York City katika ile tour ya Harmonize World Tour. Na pia vile vile nikukumbushe tu niko wazi kwamba Harmonize ameshatembelea vitongoji vinne katika nchi ya Marekani. Ametembelea Ohio, ametembelea Texas, ametembelea Phoenix na ametembelea Las Vegas. Lakini siku ya leo ndio ataenda kutembea katika kitongoji kile cha tano ambacho kitafanyika jiji la New York City katika mji ule wa Marekani. Sasa siku ya leo bwana WIZKID ameweza kutoa pongezi za dhati kwa upande ule wa Harmonize na upande mzima wa Konde Gang Music Worldwide. Imeonyesha wazi kwamba yeye kama WIZKID ameona lako ama ameona burudani kweli kweli kwa upande ule wa Harmonize kufanya kitu kizuri kwa upande ule wa nchi ile ya Marekani na kusupport muziki wake katika ule muziki wa Bongo Flava katika nchi ya Marekani. Bwana, sasa tumeona wazi kwamba WIZKID amekuwa akisupport makazi mbalimbali za Harmonize, amekuwa akisupport muziki ule anaofanya Harmonize, lakini siku ya leo ameweza kumpa pongezi, yani WIZKID ameweza kumpa pongezi Harmonize kwa kiasi kikubwa, ikionyesha wazi kwamba kitendo ambacho anakifanya Harmonize katika nchi ya Marekani ni kizuri na kitendo ambacho kinafanya muziki wa Bongo Flava uweze kufika mbali katika nchi ya Marekani. Na pia vile vile inaonyesha wazi kabisa WIZKID ameweza kumkubali, ameweza kuonyesha wazi kabisa kwamba WIZKID ni mtu hatari katika show katika ukumbi wa Marekani. Yani Harmonize ameweza kuvuliwa kofia na WIZKID, na WIZKID ameweza kumpa pongezi kwa kufanya show nzuri katika nchi ya Marekani katika vitongoji mbalimbali katika nchi ile. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba WIZKID ameshow love kwa Harmonize na ameshow love kwa familia nzima ya Konde Gang ama familia nzima ya Harmonize. Hivyo basi siku ya leo watu wamekuwa ni wengi walikuwa wakisubiri show hiyo ya Harmonize akiwa amemkaribisha WIZKID, pia vile vile akiwa amemkaribisha Burna Boy katika ukumbi ule wa New York City katika nchi ile ya Marekani. Bwana, tunaona wazi kwamba hata WIZKID alipewa tiketi na alipewa mwaliko aweze kufika katika ukumbi ule wa New York City ili mradi tu aweze kuona kile kitu ambacho amekiandaa Harmonize siku ya leo katika mji ule wa New York City katika nchi ya Marekani. Na pia vile vile nikumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba mpaka dakika hii ninavyoongea na wewe, tiketi zote ambazo Harmonize ameziandaa kwa ajili ya mtaa ule wa New York City zimeweza kuisha kwa mapema kabisa, ikitokana kwamba watu wamekuwa ni wengi walikuwa wakisubiri show hii ya Harmonize katika mji ule wa New York City. Hivyo basi watu ni wengi walikuwa wakitoa maoni yao kuhusu swala hili la WIZKID kumpa hongera na kumpa shout out sana Harmonize katika mji ule wa Marekani, katika nchi ile ya Marekani, katika kitongoji kile cha New York City kwa ajili ya kufanya show yake nzuri kwelikweli, na show yake ambayo imekuwa ikivutia watu wengi kwelikweli katika nchi ile ya Marekani.
Sasa kuna huyu hapa anafahamika jina la Cuthbert William anasema kwamba Harmonize tunashukuru kweli kwa kuwakilisha nchi yetu ya Tanzania katika viwango vya mbele. Pia kuna mwingine huyu hapa anafahamika jina la Constantine Emmanuel anasema kwamba mimi sikutegemea kama Harmonize unaweza kuwa mkubwa kuliko Diamondplatnumz. Pia kuna mwingine huyu hapa anafahamika jina la Cecilia William anasema kwamba mimi kama mimi nakukubali sana Harmonize na unazidi kuwakilisha nchi yetu Tanzania katika viwango vya kimataifa. Hivyo basi inaonyesha wazi kabisa watu wengi wamekuwa wakimsupport Harmonize na watu wengi wamekuwa wakimpa hongera Harmonize kwa ajili ya kufanya show yake katika nchi ya Marekani na kufanya nchi ya Tanzania iweze kujulikana katika tasnia hii ya Bongo Flava katika nchi ile mbalimbali za dunia. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba Harmonize kwa muziki anaofanya anazidi kufanya muziki wa Bongo Flava uweze kukua na anazidi kufanya muziki wa Bongo Flava uweze kutambulika katika dunia hii ya kizazi kipya na katika dunia hii ya burudani na muziki kwa ujumla. Ewa sasa Harmonize anazidi kufanya watu ambao wamekuwa nyuma yake kwa mfano kama kina Harmonize, wakina Diamondplatnumz na kina Alikiba waweze kukaa tayari na waweze kukua, waweze kujua kwamba Harmonize yupo tayari katika muziki na yupo katika engo mbalimbali katika dunia hii katika kusababisha muziki wa Bongo Flava uweze kufika mbali zaidi kuliko wao wakubwa katika nchi ya Tanzania. Bwana, sasa ukiangalia kwa upande ule wa WCB naye anaenda kutarajia akafika anaweza akaenda katika nchi ya Marekani katika siku ya tarehe 13 mwezi huu wa 10. Hivyo basi show yake ambayo ya Diamondplatnumz ama upande ule wa WCB waweze kujipanga vizuri ili mradi tu waweze kufanya show ambayo itakuwa ni bora kuliko show ya Harmonize. Na pia vile vile inaonyesha wazi kwamba kwa upande wa Alikiba alishazungumza kwamba yeye kama yeye anaona wazi kabisa Alikiba atakuja kufanya show kubwa kuliko katika nchi ya Marekani kuliko show ambayo atafanya Harmonize na kuliko show ambayo atafanya Diamondplatnumz. Hivyo basi Alikiba yeye ameweza kuongea siku ya jana kwamba show kama show, yeye kama yeye ataweza kufanya show kubwa kuliko katika nchi ya Marekani na ataweza kuwakilisha vizuri nchi yetu Tanzania katika tasnia hii ya Bongo Flava na atazidi kufanya kitu ambacho ni tofauti kweli kweli ambacho watu wamekizoea kutoka upande ule wa Alikiba. Bwana, inaonyesha wazi kwamba muziki wa Bongo Flava unazidi kutanuka na unazidi kukua kwa kasi kikubwa sana, ukizingatia kwamba kila mtu anajaribu kufanya yeye kila kitu ili mradi tu aweze kufanya muziki wa Bongo Flava uweze kufika mbali zaidi katika nchi mbalimbali katika nchi zile za magharibi. Na pia vile vile inaonyesha wazi kwamba watu kama hao wamekuwa wakisaidia muziki wa kizazi kipya uweze kufika mbali. Na pia vile vile tunaona wazi kwamba hata Rayvanny siku ya juzi ameweza kumtambulisha msanii wake yule ambaye anafahamika jina la Mac Voice, na inaonyesha wazi kwamba wanazidi kuinua vipaji vya vijana mbalimbali kutoka nchi ya Tanzania ili mradi tuweze kufika mbali kama wao walivyofika katika nchi hiyo ya magharibi ama nchi zile za Ulaya. Bwana, sasa tukae mkao kule tusubiri show ya Harmonize siku ya leo na tusubiri tuone kile kitu ambacho amekipanga siku ya leo kufanyika katika nchi ile ya Marekani katika kitongoji kile cha New York City. Na tunaona wazi kabisa kwamba show yake labda itaenda vizuri kwa sababu ameweza kumwalika Burna Boy na pia vile vile ameweza kumwalika WIZKID katika show yake hiyo ili waweze kutumbuiza pamoja katika ukumbi huo mmoja katika mji ule wa New York City. Bwana, watu ni wengi kweli na show tiketi zote zimeshaisha kwa muda mchache tu katika nchi hiyo ya Marekani katika kitongoji hicho cha New York City. Hivyo tusubiri mashambulizi kutoka upande ule wa Harmonize na kutoka upande ule wa Konde Boy. Bwana, mimi sina mengi kuongea, naitwa El Chapo, I'm out. Peace.